Hii nayo imenipa furaha sana baada ya kuona kwamba wasanii wa East Africa wanazidi kufanya wondering katika kufanya mambo mbalimbali makubwa. Sasa ni baada ya msanii kutoka pale nchini Kenya, amini 254, anaitwa Khaligraph Jones, kuweza kuonesha bwana nyumba yake Multi Million Mansion. Amini hii ni villa pake bwana. Khaligraph Jones ameweza kutengeneza headline kubwa sana baada ya kuonyesha mjengo wake bwana, kamjengo all the way kutoka pale nchini Kenya. Sasa kabla siendelee bana, kuna kitu ambacho ni exclusive bwana, Diamond Platnumz ambaye tunajua ni game changer hapo East Africa katika music na ni moja kati ya wasanii mafounder ambao wameweza kufanikiwa zaidi katika muziki. Sasa right now guys, ni kwamba wameweza kuzungumza kitu special kabisa kwenda kwa Khaligraph Jones all the way kutoka pale nchini Kenya. Bene, ni kwamba amezungumza kitu cha maana zaidi. Sasa kabla siendelea, make sure kwamba una like, una share na comment, subscribe, lakini pia turn on notification bell ili kuweza kuwa kwanza kupata habari mubashara kabisa ambazo zitakuwa zina trendi hapa town. Sasa Aisha man, Amir Merita of the way kutoka hapa Tanzania, na right now guys tunamzungumzia Khaligraph Jones katika hii freestyle session ya Fim Online. Bana, cha kwanza ambacho ni cha umuhimu ni kwamba Khaligraph ameweza kutrend na pia ameweza kuonesha nyumba yake kifahari. Wapo ambao wameifananisha na mall na imezungumziwa sana kwa sababu ni kitu ambacho kigeni. Sijawahi kuona msanii ambaye mwenye mjengo kama huu East Africa. Obvious kwamba nikiwa nikizungumza niko free, niko awareness na nikizungumza nikiwa niko fresh kabisa, ni kwamba hakuna msanii ambaye East Africa, hata Diamond Platnumz, kwamba hajawahi kufika level kama hii ambayo kaifanya msanii huyo. Na wasanii wengi wakubwa wamekuwa wanapanga kwenye mijengo ya watu, lakini hatujawahi kuona mijengo ya watu public kabisa ikiwekwa wazi, iwe ni villa, iwe ni multi million mansion. Wengi wasanii wa kibongo wamekuwa wanapanga, lakini hawana nyumba kama hizi. Ndio inawezekana kwamba wapo katika mijengo mikubwa na mizuri, lakini sio mijengo ya kwao. Mara nyingi wamekuwa wanapanga, lakini kwa OG, the OG must be respected kwa hiki ambacho kakifanya, kaonesha mjengo mkubwa heavy, na right now guys ana feel so proud, na tumeona Chibu Dangote, Diamond Platnumz akiwa anazungumza kwamba huenda akaenda kumtembelea msanii huyu nyumbani kwake kwa ajili ya kumpa zile respect, lakini pia kuweza kuwaonyesha watu kwamba hiki ambacho kakifanya OG ni kitu kikubwa na lazima watu waweze kumheshimu. Na Diamond Platnumz mara nyingi amekuwa sio mtu ambaye mwenye doubts, yani kinyongo, some stuff like that, kwa sababu ni msanii ambaye amewekeza sehemu mbalimbali na ana mkwanja, so I mean respect. I feel proud kwa kuona msanii mwenzake wa hapa East Africa amefanya kikubwa, kwa sababu tumezoea wa Nigeria na this time hadi ma producer Nigeria wamekuwa na miliki hizi multi million mansion, sio tu wasanii, lakini kwa Tanzania, East Africa bado hivi, lakini kwa OG na Diamond Platnumz wamekuwa ni ma game changer, na of course wameweza kwa inspiration, wamefanya music kuwa more than career, more than passion. Hii ni career, na right now wameweza kusucceed katika njia tofauti tofauti. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section, lakini pia usisahau kusubscribe hapa Fim Online kwa habari zaidi. Bye bye and see you to the next one. Ciao.